Mimi naitwa Ali Anyigulile Mlagila Jumbe, ndiye mbunge wa jimbo la Kyela mkoani Mbeya. Namshukuru Mungu kwanza kwamba tumemaliza bunge letu salama. Pamoja na yaliyotokea ya kupoteza ndugu zetu wa bunge, hayo ni mipango ya Mungu. Sasa tunarudi majimboni kwetu. Ninachotaka tu kusema ni kwamba Watanzania wawe na imani na bunge hili, lakini wawe na imani na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yale ambayo tumejadiliana na serikali ni mambo ambayo ni mazuri na ni kwa ajili ya wananchi. Ndio maana katika bajeti hii hawajaona kuongezeka kwa bei ya bia, wala hawajaona kuongezeka kwa bei ya soda. Ni kwamba tumeenda kuangalia yale maslahi ambayo yanawagusa wananchi wa chini kabisa. Lakini tunarudi huko pia na neema kubwa sana. Ni kwamba tunaenda kurudi pale majimboni tukiwa tayari na mfuko wa pesa za ruzuku kwa ajili ya mbolea, swala ambalo lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini pia kwa mbegu tunaenda kutoa ruzuku. Haya mambo yalisumbua na sasa tunaona kilio kinaenda kupungua, maana sisi majimbo yetu ambayo wananchi ni wakulima imekuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania kwamba hata Wanakyela wote ni kwamba sasa tunaenda kufanya kitu kikubwa sana. Lakini kana kwamba haitoshi, bei ya mafuta, Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kufidia mapengo ambayo yanakuwepo kwenye mafuta. Hili ni swala kubwa tunaenda kuwaambia wananchi wetu, lakini tunaenda kuwapelekea pesa nyingi za kujenga zahanati, pesa za kujenga shule, tunaenda kwa ajili ya mashamba ambao ni kwa ajili ya umwagiliaji, pia tunaenda kupeleka pesa nyingi sana. Haya mambo ndio yanayowagusa wananchi, lakini eneo la afya limezingatiwa sana, maana sasa tunaenda kwenye afya na tunaenda kwenye bima kwa watu wote. Kwa nataka tu niseme Watanzania wakae tayari, watu enda kuambia yote. Na mimi kwa Kyela nataka niwaambie tuna bahati, tunaenda kupata vitu vingi sana. Mwisho kabisa nataka niwaambie Watanzania, Mungu ametubariki, tuko katika mstari mzuri, wasitetereke, na tarehe 23 wasimame kidete, wamhamasishe Mtanzania yeyote yule aende akahesabiwe. Tarehe 23 Agosti ukienda kuhesabiwa, utaenda kuisaidia nchi yetu ya Tanzania kupanga mipango ambayo ni sahihi badala ya kukadiria. Hatutaishiana na kukadiria, na pia tutaenda kuwatambua watu kwenye makazi. Itakuwa ni rahisi kukopa benki, itakuwa ni rahisi kutambulika bila hata kupeleka ile wanaita dhamana. Utakuwa unajulikana ulipo. Asante sana kwa haya machache.